Nchi imepokea taarifa ya Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, ni waziri wa uchukuzi, kuhusiana na hafla ya mapokezi ya ndege mpya ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max pamoja na uzinduzi wa ndege mbili aina ya Cessna 172S, ambapo tarehe 3 Oktoba 2023 katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, uzinduzi huo unatarajiwa kushuhudiwa na Watanzania. Leo naomba nikupe fursa hii uweze kuitambua ndege hiyo mpya ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max. Katika taarifa yake, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alisema atumie fursa hii kuutaarifu umma kwa Watanzania kuhusu ujio wa ndege mpya hiyo ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max. Kwenye picha leo tutakuonyesha muonekano wa ndege hiyo na baadhi ya mambo ambayo pengine huyajui kuhusiana na ndege hiyo. Bila shaka unashuhudia jinsi ambavyo ndege hiyo inavyoonekana. Sisi tunataka tukuonyeshe tu upate picha kamili. Ikumbukwe kuwa mwaka 2016 serikali ilichukua hatua za kuifufua kampuni ya ndege Tanzania ATCL kwa kuanza kuinunulia ndege na kufanya mabadiliko ya management na bodi ya wakurugenzi. Hadi Septemba 2023 ATCL imeshapokea ndege 12 mpya ambazo zimenunuliwa na serikali. Ndege hizo ni ndege mbili kubwa aina ya B787-8 Dreamliner ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 262 kila moja. Ndege nne za masafa ya kati aina ya Airbus A220-300 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja. Ndege tano za masafa mafupi aina ya D8Q400 ambazo zina uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, na ndege kubwa ya mizigo aina ya B767-300F, hii ina uwezo wa kubeba tani 54. Sasa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri kabisa wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa kampuni ya ndege Tanzania inatoa huduma zenye kuhimili ushindani kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya kikanda na kimataifa. Ikumbukwe mwezi Julai 2021 serikali iliingia mikataba na kampuni ya Boeing ya Marekani ya ununuzi wa ndege nne mpya zenye teknolojia ya kisasa kabisa. Ndege hizo ni ndege mbili za abiria za masafa ya kati aina ya B737-9 Max zenye uwezo wa kubeba abiria 181 kwa kila moja. Ndege moja ya abiria ya masafa marefu aina ya B787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 kama ambavyo nimesema hapo awali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mambo yanaendelea na ndege mbili zinaendelea kuundwa ambapo zinatarajiwa kuwasili nchini mwezi Disemba 2023 na mwezi Machi 2024. Ndege ya abiria ya masafa ya kati hiyo hapo ni aina ya B737-9 Max ambayo uundaji wake umekamilika na tayari Oktoba 3 Watanzania wako macho wazi kwa ajili ya kuishuhudia ikiwa nchini Tanzania. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 181 katika madaraja mawili ambapo daraja la kawaida economy class ni abiria 165 na daraja la biashara yani business class ni abiria 16. Pia uwezo wa kubeba mizigo wa tani 6 na kuruka wastani wa masaa 8 bila hata kutua. Kuwasili kwa ndege hiyo kutaifanya ATCL kuwa na ndege 13 mpya zilizonunuliwa kutoka utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali ulioanza kutekelezwa kuanzia mwaka 2016 na hivyo kuwa na ndege 14 zinazosimamiwa na ATCL katika uimarishaji wa wigo wa mtandao wa safari zake za ndege kwa soko la ndani, kikanda na kimataifa. Kwa sasa ATCL inahudumia vituo vya ndani vipatavyo 14 ambavyo ni Mwanza, Bukoba, Songea, Zanzibar, Katavi, Dar es Salaam, Iringa, Geita, Kigoma, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya na Tabora. Aidha, ATCL inahudumia vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo ni Entebbe Uganda, Nairobi Kenya, Bujumbura Burundi, Hahaya Komoro, Lubumbashi DRC, Ndola Lusaka Zambia, Harare Zimbabwe, Johannesburg Afrika Kusini, Mumbai India na Guangzhou China pamoja na Dubai. Ndugu wanahabari, katika kuhitimisha taarifa yake ambayo ilikuwa na mjumuisho wa mambo mengi sana kuihusu ndege hii, inahudumia vituo vya ndani vipatavyo 14 ATCL ambavyo tumeviorodhesha hapo juu. Lakini ujio wa ndege hii ya kisasa ya masafa ya kati kutaiwezesha ATCL kuongeza vituo vya Pemba, Tanga, Mafia na Chingwea na Musoma kwa mtandao wa safari za ndani. Pia itaongeza miruko ya safari za usiku kwa viwanja vya ndege ambavyo vina taa pamoja na kuanzisha safari za usiku katika viwanja vya ndege vya Dodoma na Songea ambavyo miradi ya ufungaji wa taa za kuongeza taa imekamilika. Na kwa upande wa mtandao wa safari ya nje, ATCL itaendelea kuongeza miruko ya kwenda Mumbai, India, Guangzhou, China, huku ikianzisha safari mpya za Kinshasa, Goma, Dubai, Muscat na Nigeria, Lagos. Sambamba na uimarishaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL tangu mwaka 2016, serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa ndege zinazonunuliwa zinakuwa na wataalamu wa ndani wa kuzihudumia ili kupunguza gharama za kutumia wataalamu wa nje, hususan marubani na wahandisi ndege. Hatua hizo ni pamoja na kukijengea uwezo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kwa kukijengea majengo, ununuzi wa mitambo na vifaa vya kufundishia, ununuzi wa ndege za mafunzo na kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kutoa kozi za muda mrefu za uhandisi wa matengenezo ya ndege, degree na diploma, kozi za kutoa mafunzo ya wahudumu wa ndege cabin crew na uendeshaji wa safari za ndege pamoja na ndaki ya chuo cha rubani yani flight crew. Hadi sasa chuo kinatoa mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege, uendeshaji wa safari pamoja na uhudumu wa ndani ya ndege kwa ithibati za TCAA. Vile vile chuo kinatoa mafunzo ya Airfares and Ticketing, Airport Operations Fundamental, Airline Marketing pamoja na Airline Customer Service kwa ithibati ya EATA. Tunaweza kusema kuwa ndege hizo zitatumiwa na NIT kutoa mafunzo ya urubani kwa daraja la awali PPL ambayo yatachukua miezi 6 kwa ada ambayo inafahamika. Mwisho, serikali ya awamu ya 6 inaendelea kuwa na usimamizi wa karibu kwa ndege, mitambo na vifaa vilivyonunuliwa na serikali kwa kuhakikisha kuwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kulingana na mpango biashara wa ATCL na mpango wa NIT kuhusu utoaji wa mafunzo ya rubani na uhandisi wa ndege. Kwa muonekano, aina ya ndege ni kama hivyo unavyoishuhudia. Watanzania wana hamu kubwa sana kuishuhudia live ikiwa katika ardhi ya Tanzania. Mimi na wewe tukutane katika kuipokea ndege hii ikiwa nchini Tanzania, na isitoshe tuchangie pato la taifa kwa kuzitumia safari za ndege hii.